Mheshimiwa Fatma Toufiq, Dodoma, mnaambiwa watoto ni wengi. Swali uliza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa watoto hawa wadogo hawatumiki katika kubeba mizigo tu, lakini kuna wengine ambao hutumika kuwaongoza baadhi ya wazazi, walezi na watu wazima katika kwenda kuombaomba. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwanusuru watoto hawa?
Hivi mambo ya watoto wizara specific kabisa si ni afya? Mbona mmekaa jamani? Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali. Dr.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Toufiq kama lifuatavyo.
Ndugulile.
Sisi kama wizara tumefanya sensa ya kubaini ya watoto ambao wanaishi mitaani au wanaoishi katika mazingira hatarishi katika baadhi ya majiji, na tumebaini idadi na wale ambao tuliwabaini na vyanzo vyao ambavyo vimewasababisha wao kuwa mitaani. Wengine tumeweza kuwaunganisha na wazazi wao, lakini vile vile tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba wale ambao tunawabaini hawana wazazi kabisa tunawatunza katika makambi yetu, nyumba zetu za kulelea watoto.
Mheshimiwa Bulembo, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja aliyejibu swali saizi, jiji ambalo lina watoto wengi kuliko hii ni moja ya nane ya Dodoma ni jiji la Dar es Salaam. Hao wa Dar es Salaam ambao sasa limeitwa jiji la utalii, lina wageni wengi na ni wengi, yani ni wengi kuliko. Hatua zipi zinachukuliwa za makusudi kulifanya jiji la Dar es Salaam kuondoa ombaomba ili hao watalii wanaonyang'anywa au wanaibiwa waweze kuwa na raha katika jiji la Dar es Salaam?
Mheshimiwa Bulembo anasema jiji lina watoto wanaozurura wengi sana ni Dar es Salaam. Lakini mimi nadhani jiji linaloongoza kwa watoto wengi wanaozurura ni Mwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri.